Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tunaendelea na tafsiri ya Surat Al Qamar, na jana tulisimama katika aya ya 17 baada ya kuelezea kisa cha qaumu Nuh. Maelezo yake ilikuja kuanzia katika aya ya 9, a'udhu billahi minash shaitani rajim, kadhabat qablahum qaumu nuhin fakadhabu abdana waqalu majnunun wazdujir. Tukaelezea maana yake kuanzia aya 9, 10, 11, 12 mpaka kufika katika maangamizi ya kaumu yake ambayo yalikuja katika aya tajri biayunina jazaan liman kana kufir. Hii ndio jazaa ya wale waliozamishwa kwa waliokufuru, kwa kukufuru kwao wameangamizwa. Walaqad taraknaha aya fahal min muddakir, tumewacha ni ishara kwa wanaokuja baadaye, bayuko atakayekumbuka. Halafu darsa leo tutajaribu kuelezea kwamba katika Qur'ani ufasaha na balagha maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala katika Qur'ani yana maana kubwa sana. Kuna kitu kimoja ambacho muhimu sana kuzingatia, atikrar fi al-Qur'an, kuja tena tena na kuripiti baadhi ya aya, baadhi ya maneno ni muhimu sana kwa ajili ya kufahamu zaidi, kwa ajili ya kumzindua mtu zaidi na kumfahamisha, na kwa ajili ya kutia uzito makusudio yaliyokuja katika aya hizi. Kwa hivyo hapa tumeona, tumemalizia darasa yetu ya jana kwa aya mbili ya 16 na 17, fa kaifa kana adhabi wa nudhur, basi ilikuwaje adhabu yangu na maonyo yangu juu yao. Halafu ikaja kuelezea kwamba hawa Makureishi wasiotaka kufuata hii Qur'ani hii watakuja kuifahamu watu baadaye kwa ule wepesi wake na umuhimu wake na maneno yake yalivyokuwa matamu kabisa, na maneno ambayo yenye kuwafikiana na moyo, na maneno ambayo kama mtu anasoma anajua kwamba hii ni haki, hamna batili inayokuja katika Qur'ani hii, la mbele yake wala nyuma yake, kwa sababu ni tanzilun min hakimin hamid. Tanzil ni mteremsho huu wahi kutoka kwake mwenyewe Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndio akasema walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, tumesahilisha, tumefanya nyepesi kabisa Qur'ani kwa ajili ya ukumbusho. Je, yupo anataka kukumbuka? Aya hizi mbili, fakaifa kana adhabi wa nudhur walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, aya 16 17 hizi imekuja kuelezea kama ni mwisho, conclusion, kumalizia habari ya qaumu Nuh. Halafu ikaja kwamba hawa Makureishi tunawaletea habari hizi, bado hawajashtuka, hawajazindukana, hawajawaidhika wakapata mawaidha haya wakarudi kwa Mola wao, bali na kukaa na kuendekeza matamanio yao na kuendelea na kuabudu masanamu yasiyostahiki kuabudiwa. Hapa ndio imekuja kwamba nini? Tizama ya Muhammad anaambiwa fakaifa kana adhabi wa nudhur, vipi ilikuwa adhabu yangu na maonyo yangu, na ilhali haya yote yanakuja katika Qur'ani, walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Darsa leo tutazungumzia kuhusu habari ya kuripiti kwa baadhi ya maneno. Sura hii kama alivyosema fakaifa kana adhabi wa nudhur, na ya pili aya walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, aya 16 ya 17. Aya 18 inaanza kwa kaumu nyingine, stori nyingine, kadhabat adun fakaifa kana adhabi wa nudhur, wamekanusha Ad. Hawa ni watu wa kaumu Hud hawa. Basi vipi ilikuwa adhabu yangu na maonyo yangu? Ikaelezea habari zao, inakuja tena repetition Kurejea tena tikrar kwa maneno yale yale yaliokuja kama kisa cha Nuhu, kumalizia kisa chake na kuanza Ad. Sasa hivi kumalizia kisa cha qaum hii Adi, qaum Yahudi hii na mtume wa Hud, aya 21 na 22 yamekuja kama ilivyokuja katika aya ya juu, fakaifa kana adhabi wa nudhur 16 na 17, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir, aya ya 21, fakaifa kana adhabi wa nudhur walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Habari ya Adi. Tunatoka Adi na kuja kisa cha Thamud, watu wa kaumu ya Mtume Saleh. Baada ya kuelezea kadhabat Thamud bin nudhur, ikaendelea yakataja maelezo yake mpaka katika aya 30 na 31. Yamekuja tena fakaifa kana adhabi wa nudhur, basi vipi ilikuwa adhabu yangu na maonyo yangu. La basi hapa 31 imekuja maneno mengine, halafu imekuja 32 kama ile fakaifa kana adhabi wa nudhur, aya 30 na 32, walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Basi imepenya aya ya 31, inna arsalna alayhim sayhatan wahida, kuelezea namna gani walivyoangamizwa kwa ukelele mmoja tu, fakanu kahashimi almuhtadhir. Halafu tutaelezea baadaye tutapokuja kuelezea aya, lakini baada hapo imekuja kisa cha Lut, Mtume Lut, namna gani kaumu yake walivyokuwa wakifanya maasi. Kadhabat qaumu Lutin bin nudhur, wamekataa kusikia nudhur. Na hapa ukitizama nudhur imetaja sana namna gani Qurani inavyotoa indhar. Kwa muhimu, moja katika mambo muhimu ya Surat Al Qamar hii, maonyo makali. Qurani haijaacha kabisa kuonya kila wakati, maonyo maonyo, nudhur nudhur, fakaifa kana adhabi wa nudhur. Na hapa qaumu Lut baada ya kuelezea habari zake imekuja katika aya ya 39 na 40, fadhuqu adhabi wa nudhur. Hapa imekuja fadhuqu adhabi wa nudhur, kule aya za mwanzo ilikuwa fakaifa kana adhabi wa nudhur. Basi hapa imebadilika kidogo, imekuja nini? Fadhuqu adhabi wa nudhur, basi onjeni adhabu yangu na maonyo yangu haya nilokupeni msiyafuate. Halafu ikaja tena walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min muddakir. Surat Al Qamar, walaqad, aya zake mbili, fakaifa kana adhabi wa nudhur na walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir, ni mwisho wa aya wa maelezo ya mitume mbalimbali na kaumu zao na namna gani walivyoangamizwa, lakini hawajataka kuyafuata. Je, nyinyi Makureshi na wanaokuja baadaye pia wanaambiwa Qurani tumefanya nyepesi. Je, mtaitumia Qurani iwe ni kama onyo kwenu, ikukumbusheni, kwa sababu tazameni wenzenu waliowafika. Hii ni Surat Al Qamar. Lakini sasa basi tukija katika sura nyinginezo pia kuna hizi repetition, kurejea rejea tena zimekuja sana, na siku za nyuma tulielezea kama mfano katika Surati Shuara. Surati Shuara ina tuelezea pia mitume mbalimbali na visa vyao. Basi hapa kwamba ile ilikuwa ni mwisho, kaifa kana adhabu ya nudhur, mwisho wa kisa cha mtume yote na kaumu yake. Halafu walaqad yassarna alqur'ana lidhikri fahal min muddakir. Hapa Allah subhanahu wa ta'ala anatanguliza aya fulani ambazo zitakuja kuripiti tena tena. Surati Shuara kuna kauli katika aya ya 8 anasema inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim. Inna fi dhalika la aya, katika hayo ni funzo, ni ishara kubwa sana, ni funzo, sio funzo, ni ishara. Fi dhalika la aya, miujiza, ishara, dalili ya kuonesha utukufu wake Mola subhanahu wa ta'ala, kuonesha utukufu wake Mola subhanahu wa ta'ala. Inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin, Lakini wengi wao hawakuwa wenye kuamini, lakini wengi wao hawakuwa wenye kuamini. Wa inna rabbaka lahuwa al-aziz ar-rahim, na ujue ya kwamba Mola wako mlezi ni yeye tu aliko aziz, asiyeshindwa na jambo lolote, na pia rahim, mwingi wa rehma. Kwa hivyo aya hizi mbili, inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwa al-azizu rahim, ikaanza kisa cha Nabii Musa, wa idh nada rabbuka Musa. Imeendelea kisa cha Musa kuanzia aya ya 10 ikaendelea mpaka kwenye aya ya 67 na 68. Wa inna rabbaka lahuwa al-azizu rahim, da aya ya 67, inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin. Katika hayo yote mna ishara kubwa sana, lakini wengi wao wama kana aktharuhum, wengi wao hawakuwa ni mu'minin, wenye kuamini. Wa inna rabbaka lahuwa al-azizu rahim. Baada hapo kisa cha Musa kimemalizika, inaanza kisa cha Nabii Ibrahim, watlu alaihim naba Ibrahim. Imekwenda kuanzia aya ya 69 habari ya Nabii Ibrahim, imeendelea kuelezea habari zake mpaka aya ya 103. 103 Allah tena ameleta aya hizi, inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin, na aya 104 wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim. Halafu baadaye ikaanza kisa cha Nuh, akaelezea Nuh kuanzia aya kadhabat qaumu Nuhin al-mursalin aya 105 ikaenda mpaka aya ya 121, inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim. Ikaanza kisa cha Ad, hao qaumu Yahud, kadhabat Adun al-mursalin, wamekadhibisha na kukanusha hawa Ad mitume waliokuja kabla yao na mtume wao. Ikaelezea aya hizi mpaka kwenye aya 139 na 140, akaja kuelezea kwamba nini wa fakadhabuhu faahlaknahum. Yameongezeka maneno mawili haya, fakadhabuhu faahlaknahum, walimkanusha tukawaangamiza. Inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim. Baada hapo kinaanza kisa cha Thamud, na Thamud katika aya 158 na 159 tunakuta tena 158, fa akhadhahum al'adhab, ikawachukua adhabu wakaadhibishwa. Inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim. Halafu inaanza kisa cha qaumu Lut, na baada ya kuelezea mambo yao, kadhabat qaumu Lutin al-mursalin, na nyingi zimeanza kwamba nini, wamekadhibisha kaumu fulani mitume waliokuja, na halafu baadaye inakuja ikaelezea katika aya 174 na 175, inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin, halafu wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim. Baada hapo kadhaba ashabul aikati al-mursalin. Ashabul aika, watu wa vichakani, hao ni wafuasi wa watu kaumu ya Shuaib, walikadhibisha na wao. Idh qala lahum Shuaibun ala tattaqun, hamumchi Mwenyezi Mungu ameambia, lakini hajataka kufuata hawa watu hawa. Katika aya 174 na 175 wakaelezewa mpaka aya na 190, inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim, 190 191. Kwa hivyo utaona kwamba aya hizi mbili, inna fi dhalika la aya wama kana aktharuhum mu'minin wa inna rabbaka lahuwa al-azizur rahim, imekuja kuripiti mara 8 katika surati Shuara. Tukitoka hapo tunakwenda katika surati Safat. Surati Safat kuna aya 4 pamoja zinaripiti mara 4, kuanzia kwa Nuh kuelezea habari yake. Basi kuna kauli inakuja, watarakna alayhi fil akhirin, aya mwanzo, tukamwachia Sifa njema zake, habari zake nzuri, akhlaki zake, ujumbe aliopewa, namna gani kutekeleza utume wake na sifa za utume alikuwa nao. Tumewacha habari hizo na vipi watu waliokanusha na kukataa wameangamizwa baadaye. Basi habari zake Nuh zimekuja, zimefuatia kwa kaumu zijazo baadaye. Watarakna alayhi fil akhirin, al akhirin wajao baadaye. Aya nne zilizokuja katika mwisho wa kuelezea kisa cha mtume, na imekuja hapa kwa mitume wanne, risala nne. Wa mwanzo Nuh ameelezea mwisho wake. Aya nne hizi zimesema watarakna alayhi fil akhirin salamun ala nuhin fil alamin inna kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Aya nne hizi kumalizia kisa cha Nuh kwamba watarakna alayhi fil akhirin, tukamwachia sifa zake njema na kazi yake aliyoifanya, ili watu wanaokuja baadaye, fil akhirin, kwa wanaokuja baadaye tumewachia habari zake ili wapate na wao ibra, funzo. Halafu akasema salamun ala nuhin fil alamin. Aya ya pili, iwe salama kwa Nuh ulimwenguni, fil alamin, ulimwenguni, salamun ala Nuh fil alamin. Halafu inna kadhalika najzi almuhsinin, basi kwa hakika hivi ndivyo tunavyowalipa sisi, tunavyowalipa nani? Wafanyao mema, najzi almuhsinin. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye Nuh ni katika waja wetu walioamini. Kisa cha Nuh aya zake nne hizi kueleza sifa zake. Halafu ikaanza thumma aghraqna al-akharin, tukaangamiza wote, tukaazamisha. Halafu inaanza wa inna min shi'atihi la Ibrahim, katika vizazi vyake Nabii Ibrahim. Inapokuja kisa cha Nabii Ibrahim, tunaona hapa katika Safat aya inayofuatia kwa mwisho katika Nabii Ibrahim, aya 108, 109, 110, 111, kama yale yaliyoelezwa kule kwa Nuh. Watarakna alayhi fil akhirin, tukamwachia sifa zake njema kwa wajao baada yake. Salamun ala Ibrahim, salamu na amani kwa Ibrahim. Kadhalika najzi almuhsinin, hivyo ndivyo tunavyowalipa wafanya wema. Innahu min ibadina almu'minin, hakika yeye katika waja wetu walioamini. Hasa imetoka kisa ya Nabii Ibrahim, lakini imeelezea kidogo, wabashirnahu bi Ishaq nabiyya min as-salihin, tukambashirikia atapata mtoto Ishaq na nini, kaelezea kisa chake bado. Lakini baadaye, baada ya kutoka Nabii Ibrahim, ikaja habari ya Musa na Harun. Walaqad mananna ala Musa wa Harun, kisa chake kuanzia 114 mpaka kwa ufupi tu akaelezea katika aya 119, watarakna alaihima, kwa kuwa ni wawili Musa na Harun. Kule ilikuwa tarakna alaihi mmoja, Nuh na Ibrahim mmoja mmoja, hapa Musa na Harun, watarakna alaihima fil akhirin, tukaacha sifa zao wote wawili njema kwa wanaokuja baadaye. Aya 119, salamun ala Musa wa Harun, amani iwe juu ya wote wawili Musa na Harun. Inna kadhalika najzi muhsinin, hakika hivyo ndivyo tunavyowalipa wafanya wema. Innahuma min ibadina almu'minin, hakika wao katika waja wangu wema. Baada hapo ikaelezea Ilyas pia, wa inna Ilyas la min almursalin, lakini Ilyas baadaye imekuja katika aya ya 129, watarakna alayhi fil akhirin salamun ala Ilyasin, ndio hiyo Ilyas. Basi imekuja kwa ajili ya mfumo wa kumalizia aya iwe namna moja, salamun ala Ilyasin ni Ilyas. Inna kadhalika najzi almuhsinin innahu min ibadina almu'minin. Mitume wanne hawa, Nuh na Ibrahim na Musa, Harun pamoja ni ujumbe mmoja na Ilyas. Halafu baadaye ametajwa mitume wengine, lakini mfumo huo basi imekuja kwa hizi aya nne kuwasifu hawa mitume, kwa hao mitume wanne. Hivi ndivyo Sura Safat ilivyokuwa inaelezea Kuripiti kwake. Na tunajua katika Surati Rahman imeripiti aya moja, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban, basi ni ipi katika neema za Mola wako rabbikuma Mola wenu mlezi, tukadhiban, mnaikanusha. Ipi katika neema zake mnaikanusha? Imekuja kwa kurejewa tena na tena mara 31, mara 31, fabiayi alai rabbikuma tukadhiban. Inamzindua mtu kila neema akumbuke kwamba ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na Surat Al-Mursalat, qaul wailun yawmaidhin lilmukadhibin, wailun yawmaidhin lilmukadhibin, mara 10 imerejelewa. Ole wao siku hiyo, siku ya Kiyama. Yaumaidhin, siku hiyo, kwa nani? Lilmukadhibin, wenye kukanusha. Aya 15 na 19 na 24 na 28 na 34 na 37 na 40, 45, 47. Aya hizi zinaelezea kila kielezwa jambo, wailu yaumaidhin lilmukadhibin, ole wao siku hiyo wenye kukadhibisha. Mara 10 katika sura ndogo kabisa. Lakini wakati mwingine kuna kuripiti kwa aya fulani katika sura mbalimbali. Kwa mfano, wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin, wanasema hiyo wa'di wenyewe, ahadi aliyoiweka siku gani? Basi iko wapi? Lini itakuwa hicho kiama mnachotuambia kuna kiama na kufufuliwa na kuadhibishwa? Wenye kukanusha kuwepo kwa Mwenyezi Mungu, wenye kuto kumwabudu Mola Subhanahu wa Ta'ala, akaabudu miungu ya uongo, wenye kukataa kufufuliwa na adhabu ya akhera. Wayaquluna mata hadha alwa'du in kuntum sadiqin. Imekuja mara 6 katika sehemu mbalimbali, katika surati Yunus na Al-Anbiya na Naml na surati Saba, surati Yasin na mwisho surati Al-Mulk. Kadhalika katika kulipiti kuna kama harufu zinakuja pamoja, kama haihata haihata lima tuadun katika surati Muminun, au qawarira qawarira min fiddatin, moja imekuja mwisho aya, moja mwanzo aya. Min aniyatin yatufu alayhim wildanu mukhalladuna biakwabin wa abariqa wa kasin min ma'in. La, hii aya nyingine, wayutafu alayhim bianiyatin min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawarira, maneno mawili pamoja yamekuja pamoja, moja mwisho aya min qawarir qawarira min fiddatin qaddaruha taqdira, na unaweza ukasoma kwa pamoja bianiyati min fiddatin wa akwabin kanat qawarira qawarira min fidda. Mfano wake, mfano kama ilikuja falyanzuri insanu mimma khuliq khuliqa mimma dafiq, mwisho aya na mwanzo aya, mimma khuliqa khuliqa mimma dafiq, unaweza kusoma pamoja. Katika surati Tauba, la taqum fihi abadan lamasjidun ussisa ala taqwa min awwali yawmin ahaqqu an taquma fihi fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu wallahu yuhibbul mutahhirin. Unaweza ukasema an taquma fihi fihi rijalun, lakini bora kusimama an taquma fihi fihi rijalun. Wakati mwingine utakuta mwisho aya inakuja kama mfano dakkan dakka, kalla idha dukkat al-ardu dakkan dakka, maneno mawili pamoja. Wajaa rabbuka al-malaku saffan saffa. Hizi zimekuja kwa pamoja, na repetition kama hivi, tikrar, kurejea tena na tena, ni mfumo katika mifumo ambayo katika Qur'ani tunaona sana. Wakati mwingine aya na aya hapo hapo, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, hakika baada ya dhiki inakuja faraji, hakika baada ya dhiki inakuja faraji. Kwa hivyo darasa leo inshallah inatosha kwa hapa. Ni kwamba leo hatujasoma katika sura Al-Qamar isipokuwa kwamba mulahadha bas, tanbih, utizame kwamba katika sura Al-Qamar kuna vitu vyenye kuripiti, aya zenye kuripiti tena na tena mara nne. Hizi aya tulizozitaja hapa, fakaifa kana adhabi wa nudhur walaqad yassarna alqur'ana lidhikr fahal min mudakkir. وبهذا نكتفي، Wallahu aalam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk.